One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic ni DJ kama DJ tutaka niite Allen Pekenge bwana, kama subscribe channel yangu, for subscribe and comment, utakuwa umetisha zaidi. Bado tunaendelea kupenya kwenye tundu za sindano hapa kwenye screen za One Day Yes, namuona Nyag D na kuja kupiga naye mastori. Nyuma kamera ni Sake director wangu. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kama ka ungesemaje?
Kama kaa. Namshukuru Mungu.
Mbona umepoa kaka?
Eh, umetulia.
Shida nini?
Mazingira tu hajaruhusu kuwa fresh leo.
Kwa nini labda?
Nimeamka tu vibaya leo sema.
Kwa vibaya.
Yeah.
Si. Na labda siku ambayo utakuwa umeamka vizuri, waga ni kitu gani ambacho unajua kwa leo nimeamka vizuri?
Napendaga sana kwenye kuamkia. Na waga naamkia kwenye kompyuta.
Kwenye kompyuta.
Kwa hiyo nikiamkia kwenye kompyuta kufanya mambo yangu ya muziki na jikutaga nimeamka leo niko sawa.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hujaamkia kwenye kompyuta. Si. Na labda hapa nyuma, labda una kazi gani mpya?
Kazi ambayo nimefanya inaitwa Angela.
Angela.
Sasa ndo sawa. Ndo kazi ambayo nimetoka kufanya.
Ndio ufanye.
Yeah.
Labda inaendeleaje mpaka sasa hivi mtandaoni?
Tunashukuru Mungu anasaidia kazi.
Saidia.
Yeah.
Kazi inatembea. Yes, si. Na tungetamani kujua ni muda mrefu mlikuwa kimya mpaka sasa hivi, huu mwaka tunaona tena mmekuja kwa kasi ya ajabu na kazi zinazidi kupokelewa. Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa nafanya mwe kimya muda mrefu uliopita?
Ilikuwa ni mabosi. Mabosi ndio walikuwa wanazingua kwenye kazi. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu kwa na bless kidogo kidogo tunakuwa tunafanya.
Kwa tajiri wameshakaa sana.
Kabisa.
Vipi, tutarajie kundi yenu yote mtarudi kwa pamoja gisi mlivyokuwa zamani au vipi?
Hamna.
Kwa nini?
Hapo ni haiwezekani kwa sababu kila mtu sasa hivi anawaza ya kwake.
Anaanza kwa.
Yeah.
Kwa hiyo na ya kwako peke yako vipi?
Mimi na kwangu peke yangu ndio. Kama Tigers Music na kwangu peke yangu, pia na wengine na kwao peke yao.
Yes.
Yeah.
Tusitegemee tena mtarudi kuwa chini ya Nyago Man.
Haiwezekani.
Kwa mnajibeba nyinyi kama nyinyi.
Yeah.
Simetisha sana kaka.
Asante sana.
Sina labda una vitu gani ambavyo unawaandalia mashabiki zako, kitu kikubwa ambacho kitakuja kupindua Angela?
Yo, mimi na nyimbo kali sana, nasema Tigers Music na nyimbo kali sana.
Yeah.
Kwa Jumamosi kuna kazi itakuwa out, nafikiri wenyewe watajionea.
Yes.
Yeah.
Basi kuna watu walikuwa watamani kusikia sauti yako live bila kupita kwenye vyombo vya production. Kidogo utuimbie hata kidogo ili watu wasikie la wajue kweli msanii wetu anajua kuimba live.
Nafikiri kama nilivyokuambia leo nimeamka vibaya.
Umeamka vibaya.
Mimi nikiamkaga vibaya waga kila kitu kwangu kiko vibaya. Kama nilivyokuambia mimi nikiamka asubuhi napendaga sana kufanya mazoezi. Yaani niamkia kwenye kompyuta nini ile production nini. Sasa leo sijaamkia huko kwa niko vibaya sana.
Yeah.
Yeah. Mwenyewe ukisikia sauti tu unakuta niko vibaya.
Sauti itakuwa poa.
Yeah.
Kwa hiyo hutaki kuwapatia hata kidogo kabisa.
Siku nyingine usijali sana.
Siku nyingine.
Yeah.
Sio, natisha sana kaka.
Asante sana.
Sina labda tungetamani kujua ulianza lini kuimba?
Mimi nimeanza 2017.
2017.
Yeah.
Si, na kuanzia 2017 mpaka sasa labda ni faida zipi ambazo ushazifaidikia kwenye kazi yako ya muziki?
Kwanza muziki unanisaidia vitu vingi sana kwa sababu ukiangalia maisha yangu ya zamani japokuwa tukuishi lakini ambao tuliishi nao unajua maisha yangu ya zamani nilivyokuwa. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na maisha ya ovyo sana kwenye maisha ya kambini. Kwa hiyo nilivyoanza kuimba nini, nimeshukuru Mungu kwa muziki umekuja kunibadilisha pia. Na imeniletea vitu fulani ambavyo nilikuwa sijui kama naweza nikawa navyo. Na tunakoendelea pia nadhani nitapata vitu zaidi ya nilivyokuwa siwazi kwenye akili yangu.
Yeah.
Yeah.
Na labda tungetamani kujua kitu kimoja, kitu kikubwa zaidi ambacho kimekufanya sasa hivi uvimbe kwenye muziki ama kipo kama faida.
Ile tu kusaidia familia nini, hitaji unajua kununua kitu kidogo kidogo familia yangu inatumia, ndio kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe najivunia kwamba hii ni kazi ambayo inabidi nifanye na nipende zaidi sana. Yeah.
Yes. Ya, na labda ni kitu gani kitu ambacho waga kinakushawishi ubaki kwenye kundi lenu hili?
Kwa sababu ya upendo wa familia yangu. Yeah. Yaani tuseme upendo wa Tigers Music ndio unifanyaga mimi tuishi pamoja.
Tigers Music.
Yeah.
Ndio inakufanya mpaka useme mimi hapa stop.
Kabisa.
Sasa ikatokea labda ikajitokeza fursa bwana, toka huko uje kwenye ile kundi na kaji.
Mimi kutoka kwenda kufanya kwenye kundi nyingine inawezekana, lakini sijui kama inaweza ikawezekana.
Yes.
Cause labda aje mtu kusema kwamba tufanye kazi yetu si peke yetu, yaani mimi mwenyewe inawezekana naweza nikafanya, lakini kutoka tena ndio nikafanya kwenye kundi, hiyo inakuwa jambo.
Yeah. Ngoja.
Yeah.
Sina labda tuachane na masuala ya muziki. Labda Nyag D kama Nyag D akitaka kutoka kwenda kwa mfano kwenye party au kwenye sherehe kubwa, tamasha tu nini, waga anatupia kama gharama shilingi ngapi?
Ni kutokana na jinsi nitakavyojiandaa au itakavyokuwa, nitakavyopenda kuvaa mimi.
Yeah. Yes.
Yeah.
Ila kwenye sherehe kubwa ambayo ushawahi kuenda sherehe yote ile ukasema hii ni kubwa na ulijiandaa vizuri, ulijiandaa kama bei gani hivi?
Mimi kwenye kutupia zangu sivagi vitu vya gharama sana.
Yeah.
Ukiangalia nguo zangu mimi waga ni mitumba.
Mitumba.
Kwa kwenye mitumba ndo waga naokota nguo kali. Unakuta mitumba waga sio vitu vya bei bei sana. Unakuta 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 ndio vitu vyetu.
Kwa hiyo juu mpaka chini ulikuwa kama ulitupia gharama shilingi ngapi hivi?
Naweza kuwa nimetumia 30,000, 20,000, 30,000, 40,000 tuseme.
Lakini ukatoka.
Yeah.
Ukachomoka kabisa.
Hiyo pia inategemea.
Yes.
Unaweza ukatumia gharama kubwa na usipendeze, ila ukatumia gharama ndogo na ukaonekana.
Yeah, labda tuende tusikie hata kidogo short life yako. Tunatamani kujua Nyag D upo kwenye ndoa vipi?
Mimi nipo kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa.
Yeah.
Watoto vipi?
Mimi na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Sio umeshakomaa kabisa.
Asante sana.
Vipi upande wa michepuko nayo?
Upande wa michepuko, mimi ni mwanaume, inawezekana wakawepo, lakini kwa sasa hivi bado ndo tunaangalia tunafanya.
Unaposema inawezekana hapo kuna watu bado wana yani hawapo sawa, hujaweka sawa, weke wazi wajue.
Sio kwamba sijaweka sawa, ni kitu ambacho nilikuwa bado sijafikiria.
Yeah.
Ila kwa sababu mimi sio Mungu, mimi binadamu.
Yeah.
Sijui ya mbele, kwa hiyo inaweza ikatokea ndio, sijui.
Yes. Labda neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes.
Yo, nawapenda sana na wazidi kutusupport, maana sisi bila wenyewe sio chochote. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatusupport, wanatufanya sisi kuwa sisi.
Yes. Yeah.
Tunawapenda sana. Yeah.
Okay, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, kwenye mic DJ Jose kupeleka moto bwana. Nabidi kupinya kwenye vitu vyetu bwana, nyuma kamera director Sake tuwazidi kupeleka moto kupinya kwenye tundu za sindano. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.